Endapo watafanikiwa kushinda mataji katika ligi kubwa, kwa mfano ligi hii ya Premier ya hapa Tanzania, basi wataweza kupewa zawadi kutoka SportPesa ya shilingi milioni 100. Na ni kwa sababu hiyo leo tumeona tutimize yale ambayo tulikubaliana, na bila hata kusubiri ligi kumalizika tuweze kutimiza ahadi ambayo tumeitoa kwao kwamba endapo watashinda na kupata heshima hii ya kuwa mabingwa wa ligi ya Vodacom hapa Tanzania, basi wao wataweza kupata zawadi hiyo. Na kutokana na sababu hiyo tunaamini kwamba itawapa vile vile chachu ya kuamini kwamba unapokuwa umekuwa sponsored na SportPesa, ahadi zote ambazo tumeziweka tunazitimiza.
Kiukweli kabisa wao ni chachu ya sisi kuchukua ubingwa, kwa maana kama alivyosema Tarimba, hatujawahi hata siku moja kuingia kwenye mgogoro. Unajua kitu kikubwa kinacholeta mgogoro mara nyingi kwenye vilabu vyetu ni pale ambapo ulipi walimu kwa wakati, ulipi mishahara kwa wakati, na vile vile hutimizi huduma muhimu za watendakazi ambao ni wachezaji pamoja na technical bench. Lakini kupitia hilo basi, SportPesa wamekuwa wakitoa ahadi kwa mujibu wa mkataba kwa wakati, na hiyo imepelekea sisi kutokuwa na migogoro hiyo. Hongereni sana SportPesa.
Meona hata hilo lotuitia leo hapa, hata ligi haijamalizika bado, wanakuja kutupa mzigo. Angeweza kabisa kusema itasita hapa mwezi wa 7 au wa 8, lakini ndani ya ligi hii hii kabla haijamalizika tunakabidhiwa kiasi cha shilingi milioni 100 ambazo zilikuwepo katika mkataba wetu. Kwa hiyo tunawashukuru sana na tunaahidi kwamba tutaendelea kuboresha kwa kadri itakavyowezekana matakwa ya kimkataba baina yetu na SportPesa.